Mungu wa rehema aliyetufanikisha leo tukutane na nyie mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba. Mungu awabariki sana. Lakini mimi nimeongozana na viongozi ambao wametoka kujitambulisha. Kwa niaba yao naomba niseme, sikuwa na taarifa ya tukio lenu la mara ya kwanza, lakini nilivyoingia kwenye mtandao nikaona, na ilikuwa imepita zaidi ya miezi miwili sijawahi kukanyaga hapa, bali nikaona kuna kichaka kikubwa sana, lakini mmesafisha. Kesho yake nikaja hapa. Kwa kweli niliguswa sana na nyie. Mungu awabariki sana. Lakini juzi nimewaona tena kwenye mtandao, mko kwenye eneo ambalo sikulitambua ni wapi, ila makaburini mnafanya usafi. Sijui ni wapi, ila niliona mnafanya usafi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Leo mmetuletea viti vya wananchi wetu wa kata ya Chapwa na wasio wa kata ya Chapwa. Watakalia mpaka madereva wanaotoka Dar es Salaam na maeneo mengine. Sisi kama serikali haya tulikuwa tunayafikiria kuyafanya, lakini tusingeyafanya kwa spidi mlioyafanya nyie. Kwa kweli mmetusaidia sana. Kesho tukija hapa, mama zetu, kaka zetu na wazee wetu hawatakaa chini, watakaa kwenye hivi viti ambavyo hakuna aliyewasukuma kwamba sisi tuna mahitaji ya viti, lakini mlivyokuja mliona kwa macho yenu kwamba hapa mahali pana uhitaji. Nakosa maneno mazuri ya kusema na mnanishawishi shawishi, yani mnanishawishi shawishi vile. Nimeanza kujua. Mwenyekiti, niko pamoja na nyie. Mimi naomba tu mama ajue kwamba Simba wananipenda sana kwenye kata yangu ya Chapwa na kwenye kituo changu cha afya cha Chapwa. Wamewajali mpaka wagonjwa wangu. Mwisho niseme tu msiniache, na mimi nitakuwa pamoja na nyie. Mpangama, kwa heri.
Kwa majina naitwa Caesar Shitindi, ndiye mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Chapwa. Kwa hiyo kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja leo hapa kwa ajili ya ukabidhi mabenchi kwenye kituo chetu cha afya kama tulivyokuwa tumepanga awali. Tumekabidhi mabenchi kwa ajili ya kukalia wagonjwa. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumelifanikisha hilo. Simba sisi hatuigi, sisi tunafanya kwa ajili ya Simba na jamii. Kwa hiyo kama kuna kikundi kingine kimefanya jambo kama hili, wamefanya kimpango wao, ila na sisi Simba tuna mipango yetu ambayo haifanani na watu wengine. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tumefanya labda kwa kuiga, hapana. Sisi tuna mambo yetu na tunafanya kwa njia yetu bila kumuiga mtu yeyote. Huu unaweza ukawa ni mwanzo. Unajua sisi wana Simba, ukiona mwana Simba mwenzako amefanya jambo fulani ni zuri, unaruhusiwa pia kufanya hilo hilo au ukafanya lingine ambalo ni tofauti na hilo. Lakini matawi mengine huwa yanafanya na huenda anafanya vitu vingine pia vya kijamii ila tofauti na tulichokifanya sisi. Kwa hiyo tunakaribisha na matawi mengine pia kufanya vitu vya namna hii kwa wale ambao hawajaifanya kabisa. Lakini najua kwamba matukio ya kijamii matawi karibia yote ya Simba Tanzania nzima na sehemu zote tunafanya kwa kuifuata klabu yetu kile kinachofanyika kule. Lakini nasisitiza kwamba yawe ni matukio sasa yasiwe tu kwa sababu ya Simba Day, hapana. Kumbe tufanye msimu mzima wa mwaka mzima kwa kile tunachoweza kufanya kwenye jamii yetu tukifanye. Tusiangalie tu kwamba sasa hivi ni Simba Day ndio wanahamasishwa matukio ya kijamii, hapana. Kwa kumbe tunapopata nafasi ya kufanya jambo lolote kwenye jamii yetu tusijali kwamba ni muda gani. Kumbe tufanye muda wote, inaweza kuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata mwaka mzima mnaweza mkaweka muda tu kwamba kila baada ya miezi kadhaa tunafanya tukio fulani kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa serikali na jamii tuendelee kuungana mkono. Kwa hiyo serikali ni ya kwetu na jamii ni ya kwetu. Kwa hiyo tunasaidiana na serikali. Kwa hiyo mimi nipende tu kushukuru viongozi wa serikali ambao wamekuja hapa kuambatana na sisi, pia wametoa neno la shukrani kwetu. Tunashukuru sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutaendelea kuungana nao kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaigusa jamii yetu na serikali yetu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Elena Maulilio Mduda, ni mwazina wa tawi la Wekundu Chapwa. Sisi tumekuja kukabidhi viti kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa pamoja na kituo chetu cha hospitali cha Chapwa, viti kwa maana ya mabenchi ya kukalia wagonjwa wakiwa wanasubiri huduma. Kama alivyotangulia kuongea kiongozi wangu mwenyekiti, Sisi tunafanya kama taasisi, sisi tunasaidia jamii, sisi ni jamii, yani Simba tumewekeza kwenye jamii, ndio maana tunayafanya yote haya. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, inawezekana hawajafanya kwa sababu hawajabarikiwa, lakini popote watakapoguswa wafanye kwa ajili ya jamii. Jamii inatutegemea sana, kuna wazee, kuna watoto, sio wote tunalingana. Ndio maana ikiwa ni tawi kama tawi au chama kama chama, kwa watakaoguswa ni vizuri sana kuwekeza kwenye jamii kwa sababu jamii inatutegemea.
Naitwa Fadhili Paulo Mbwanje, ni mwenyekiti wa matawi yote yaliyopo ndani ya mji wa Tunduma. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, manake hii tunafanya kwa ajili ya Mungu. Maagizo ya Mungu yanasema tupendane, tuishi kwa upendo na kusaidiana, si ndio? Manake hili tukio tumelifanya ni sehemu ya agizo la Mungu kuonyesha upendo kwa jamii tulionayo. Na Simba tunaishi chini ya Mungu. Ukiona tukio lolote limefanyika kwenye jamii ukisema yanafanana, unakuwa unatukosea sisi Simba, kwa sababu naweza kusema moja kwa moja waanzilishi wa haya matukio ni Simba. Kwenye vikundi vyote unavyozungumza wewe, waanzilishi wa matukio ya kuanza kuona ilianza Simba, ilivyoanzishwa Simba Day, tukaja na matukio ya watu wanaenda kuchangia damu, watu wanaenda kuona watoto yatima, watu ndivyo vikundi vingine vimeiga baada ya kuona Simba wanafanya nini? Wanafanya. Ukisema tunaiga, hapana. Alafu pia ili tukio sisi tumelifanya ni kitofauti. Wekundu wa Chapwa wamekuja kitofauti, wamelifanya katika utofauti. Tumezoea kwenda kwenye kuona vituo vya watoto yatima magerezani na wapi, lakini leo Wekundu wa Chapwa wamekuja katika kituo cha nini? Cha afya. Wameangalia ni nini ambacho kimepungua, ni sehemu gani waguse. Na wapongeza Wekundu wa Chapwa kwa kufanya hili, manake ni jambo kubwa na ni jambo la muhimu sana. Pia niipongeze kamati yangu ya hamasa ya kanda ya Tunduma ambayo imehamasisha mpaka imepatikana michango ambayo tumeleta. Imesababisha tumepata benchi hapa, tumeleta mabenchi hapa. Pia niwashukuru sana. Unapozungumza serikali na jamii ni pamoja na sisi wana Simba, tuko ndani ya jamii, na watakao kuja kuhudumiwa hapa ni wana Simba ambao sio wana Simba. Watu watatoka sehemu mbalimbali watakuja watakalia mabenchi ambayo Simba wanachama wa mashabiki wa Simba wamefanya. Nafikiri serikali na sisi ni kitu kimoja. Na unapozungumza jamii, unapozungumza serikali ni sisi wananchi, na hili limelenga, manake Wekundu wa Chapwa wameona ni sehemu gani ambapo panastahili kufanya, wamefanya. Kwa hiyo serikali na jamii ni kitu kimoja na sisi.
Kwa majina anaitwa Yusufu John Mbilinyi, ni katibu wa kanda ya Tunduma. Nafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi mabenchi tukishirikiana viongozi wa kanda ya Tunduma na tawi la Chapwa. Wamekuja kwenye kituo cha afya hapa cha Chapwa kwa ajili ya kukabidhi mabenchi yao. Nafikiri ni jambo ambalo linafanyika ndani ya jamii na hii imekuwa desturi ya Simba kwenye vitu kama hivi. Mara nyingi huwa tunapenda kufanya kwenye Simba Day, lakini kwa wenzetu wa Chapwa wamependelea wafanye kabla hata Simba Day, lakini nategemea mambo mengi yatakuja kwa ajili. Sisi manufaa tunayopata ni kuwa pamoja, wana Simba ni kuwa pamoja, kuwa jirani na jamii na kuendelea kupata mashabiki wa Simba pamoja ambao walikuwa na mashabiki wa Simba lakini hawako pamoja. Sisi ndo manufaa yetu kuendelea kuwa pamoja, kuishi na jamii jirani ndo manufaa makubwa. Na kama sisi viongozi wa kanda na mimi nikiwa kama mratibu mkuu, nafikiri tutaendelea kuhamasisha matawi yote yafanye jambo kama hili. Hata kama tawi moja litakuwa halina uwezo, sisi viongozi tutafanya organization ili kama matawi mawili matatu yana uwezo wa kuungana yaungane ili wafanye jambo kama hili waliolifanya Chapwa kwa leo. Sisi Simba hatujaifanana na mtu, huwa tunafanya vitu vya tofauti sana. Yaani Simba ni taasisi ambayo inafanya vitu tofauti na watu wengine, lakini watu wanaiga kwenye hivi vitu kupitia Simba. Na ndio maana sisi tunapenda kufanya vitu vya tofauti ili tuwe tofauti na watu.
Kwa majina anaitwa Given Bernard Kayange, ndiye msemaji wa tawi la Wekundu wa Chapwa. Tumekuja hapa kutoa viti vya kukalia wagonjwa. Tulikuja mara ya kwanza tukafanya usafi wa mazingira. Pia tuliona upungufu baada ya kuona wagonjwa wanakaa chini, ikabidi tuweze kukaa na bodi ya uongozi wa Wekundu wa Chapwa.
Kaona tulete viti vya kuweza kukalia hapa hospitalini. Haswa manufaa tunayopata kwenye tawi letu ni umoja, mshikamano, nguvu, kusaidiana katika matatizo na raha. Tupo kwa ajili ya hilo.